Nitumie nafasi hii kuwapa pole sana wenzetu wa upande wa pili watani. Kwa kweli tano zile nyingi sana. Kuna mtu mmoja anasema kama uamini kwamba zile tano nyingi basi zigeuze kuwa chapati, ndio utaweza kujua kwamba tano ni nyingi kiasi gani. Lakini yale ni matokeo ambayo naweza kusema kwa namna moja nyingine yanatokana na uwekezaji mzuri na wenye umakini, hasa katika eneo la kusajili, sababu mpira ulivyo, mpira wa leo sio tu hela. Unaweza kuwa unatoa hela nyingi kama wenzetu wanasema wametoa hela nyingi sana zaidi ya bilioni 20 kusajili, lakini kikosi cha bilioni 20 hakifanani na kile. Unaweza ukafungwa, lakini kufungwa unaweza ukafungwa magoli, lakini ukaonesha mchezo mzuri. Sasa wenzetu wale hata huo mchezo mzuri umewashinda. Haya yote ni kwa sababu hakuna timu nzuri, hakuna umakini. Lakini kwa upande wa Yanga nimeona timu nzuri sana, timu iliyojipanga vizuri, lakini timu ambayo inafundishika, inaelekezeka, lakini pia wachezaji wenye hari ya kusema kwamba tunataka matokeo na tukayapata.
Waliunda kamati.
Ule kamati ni siwezi kusema lugha mbaya, lakini ni make sijajua lugha nzuri itakuwa ni ujinga au uwehu, kwa sababu uongozi ndio umekabidhiwa dhamana. Simba wamempa dhamana Bwana Mangungu ili asimamie timu kama ambavyo pia huko kwenye bodi ambayo ndio nafikiri ndio bodi ya ushauri yuko Bwana Try Again. Kwa hiyo kusema kwamba mnaunda kamati ili iweje, mpate nini? Ile ni jambo la ovyo sana. Na mimi nasema mpira wetu kama hatutabadilika tukaacha ubabaishaji tutakwenda pazuri. Lakini kama tutaendekeza ubabaishaji wa namna ile hatuwezi kufikia malengo. Na ndio maana hata wakati mwingine kuna hayo mambo ya kushauriana, ndio watu mnashauriana hata vitu ambavyo vya ovyo kabisa, na kuamini kwamba mpira wa leo unaweza ukachezwa kupitia uchawi. Wakati mwingine mnaamini mpira wa leo unaweza kuchezwa kwa kupitia mazingaombwe ambayo hayapo. Huwezi kuniambia mimi qualities kama za kina Aziz Ki, za kina Maxi, za kina Pacome unahitaji uwaloge. Yaani kama unahitaji uwaloge, nadhani nchi hii bingwa wa ligi miaka yote ingekuwa anatokea Sumbawanga. Kwa sababu huko ndio ambapo kila mmoja anapasifia kwa uchawi. Lakini katika maana ya football, football haiko hivyo. Football ni mchezo wa wazi, mchezo ambao mwenye kipaji anaonekana, asiye na kipaji anaonekana.
Unadhani Simba waliwadharau Yanga?
Hapana, Simba kudharau Yanga hilo sidhani kama ni sababu, lakini la msingi zaidi kwa sababu bahati nzuri zaidi kwa wanaojua mpira. Mimi binafsi yangu sizungumze kwa sababu napenda Yanga, lakini kwa takriban miaka mitatu sijawahi kuiona timu nzuri ya Simba, to be honest. Naona tu timu ambayo wachezaji tu wameunganika unganika 11 wanacheza mpira, lakini kusema kwamba kuna timu kama timu sijaiona. Kwa hiyo hata mwaka huu kwa mfano, hata tukizungumza kwenye ile mechi ya nini ilikuwa Ngao ya Hisani iliyofanyika Tanga, ni wazi kwamba tu bahati haikuwa upande wa Yanga, lakini kusema kwa maana ya mpira Yanga walidominate kila kitu, lakini tu walikosea kwenye upigaji wa penalti na ndio ambao wakapata ushindi. Lakini jana imeonekana wazi kwamba anayejua mpira anajua tu na magoli, kwa sababu Yanga walivyokuwa Tanga siku ile hawakujipa nafasi ya kufunga, lakini jana wakasema sasa tukafunge na magoli yameonekana. Kwa kweli ninasema watu wa Simba, ushauri wangu watulie, wajipange upya kwa sababu wanasema kwamba kuvunjika kwa nini sio mwisho wa uhunzi. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba mwakani huenda wanaweza wakarudi vizuri baada ya kusajili, lakini mwaka huu kwa sababu hii ndio mechi ya kwanza wamekula tano, nadhani mechi ya pili inaweza kawa mbaya zaidi.